Mfano mwingine, siku tatu nne zilizopita nilipigiwa na raia fulani tu kwamba bwana, mimi tunaombwa rushwa ya shilingi milioni 5 na viongozi wa CCM ili watupandikishe majengo yetu yaliyoko Ilala nafikiri, na amesema tulipe hizi hela, lakini zingine lazima tuwape kwa sababu hiyo ndio kura yao. Nikasema kwa nini hamjaenda TAKUKURU? Tunawatafuta hatuwapati na tunaogopa wanaweza wakati wakajua. Nikajaribu kutafuta tafuta wa Dar es Salaam, simjui namba yake. Nikamtafuta mkurugenzi mmoja TAKUKURU, nikamwambia shughulika na hii, uhakikisha hao wa CCM uwashike, tena uwashike wakiwa wamevaa nguo za kijani. Baada ya masaa 2 wakawa wameshashikwa. Akashikwa mmoja, akawapigia na wenzake, bana, tumeshapata mgao wetu, tunakuja. Nao wakashikwa wenzao. Kwa hiyo rushwa haina chama. Ndani ya CCM kuna rushwa, na ameshikwa ni katibu wa CCM wa tawi gani, kata gani hapa Dar es Salaam. Nawapongeza TAKUKURU, mlifanya haraka kuwashika, na mimi naomba muendelee hivyo hivyo. Kama ukimkuta mwana CCM shika, ukimkuta Chadema na kula rushwa shika, ukimkuta hivi yoyote, hata ambaye hana chama, kwa sababu rushwa ni ugonjwa.